Kulikuwa na ugeni wa Jaji Mkuu wa nchi ya Uganda akiambatana na jaji kiongozi, akiwa ameambatana vile vile na mkuu wa taasisi ya mahakama, yani chuo cha mahakama cha nchini Uganda, pamoja na uongozi mzima wa chuo, lakini wakiwa na msajili mkuu vile vile wa mahakama ya Uganda. Walikuja nchini kwa lengo la kuja kujifunza namna ya uendeshaji wa chuo kama cha kwetu. Wametembelea mahakama ya Tanzania kwa sababu wameona kuna kitu cha kujifunza. Mahakama ya Tanzania imekuwa kwenye maboresho kwa muda mrefu, lakini wenzetu wa Uganda sasa hivi wako kwenye maboresho ya mahakama pamoja na chuo. Na katika maboresho yao ni kwamba mwaka 2020 imetungwa sheria ya uendeshaji wa mahakama ambayo katika sheria hiyo imeanzisha chuo, na hivyo basi waliona kuna kila sababu ya kuja kujifunza kwetu ili kuona namna gani wanaweza kuboresha utendaji kazi wa chuo cha mahakama cha nchini Uganda. Wamekuwa hapa kwa siku tatu. Walianza Dar es Salaam, hapa walikutana na Mheshimiwa Jaji Mkuu, walizungumza naye, lakini wakaeleza sababu kwa nini wamekuja, lakini wamekuja kwetu. Kwa mmoja alikuja kuangalia muundo wa chuo, namna gani majukumu ya chuo yanatekelezwa, na namna gani tunapata wawezeshaji, na namna gani chuo kimefanikiwa. Lakini kikubwa ambacho kimewavutia zaidi katika safari yao ni eneo, namna ambavyo chuo kina eneo kubwa sana. Vyuo vyote vya kimahakama duniani hakuna chuo ambacho kina vingine havina maeneo kabisa, kama wenzetu wa Kenya eneo sio la kwao, lakini wenzetu wa Uganda kwa kweli wana eneo, wao wana eka 2, sisi hapa tuna eka 70. Kwa hiyo hicho ni kimoja ya kitu ambacho kimewavutia sana. Lakini vile vile ukiangalia watumishi, wao wana watumishi 24, sisi tuna watumishi 104. Lakini sisi vile vile tunaendesha mafunzo mengine zaidi ya mafunzo ya mahakama, tuna mafunzo ya sheria. Kwa kimsingi walikuja kujifunza ili kuona namna gani wanaweza kuboresha utendaji wao wa kazi. Lakini na sisi tumepata fursa ya kujifunza vile vile, hata tu kujua kwamba sisi tunafanya vizuri sana kuliko wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki. Kwetu kwa imekuwa nao ni fundisho kwetu, kwa sababu tulikuwa hatuelewi kwa kiasi gani wao labda hawako nyuma, na kwa kwetu na sisi tumekuwa ni fundisho ambalo tumelipata vile vile.
Na tulichagua shule hii ya Institute of Judicial Administration Tanzania kama njia ya kuonesha wenzetu kule Uganda jinsi wanavyoweza kujiwezesha ili kuanzisha shule kama hii upande huo, na pia kujifunza ni vipi shule hii imeweza kufaulu sana katika madarasa yale ambayo imekuwa ikiyatekeleza katika mambo ya kisheria. Manake ni muhimu sana kuendeleza masomo kwa wanasheria ambao wako katika mahakama, na shule kama hizi ndio muhimu manake zinawezesha sana wanasheria ambao wako kwenye mahakama, yani majaji, mahakimu kukaa na kuzungumza mambo ambayo yanatokea siku hizi kama cybercrime, mambo kama mambo ya biashara yanayobadilika kama Bitcoin. Ni shule kama hizi ambazo zinawezesha wao kukaa mahakama kama mahakimu kukaa na kufahamu njia ipi wanaweza dumisha sheria na pia kusaidia katika kuelewa ni mageuzi, labda kama naweza kutumia neno kama hilo, mageuzi ambayo yanayoendelea ya kisheria. Maanake sheria sio kitu ambayo imebaki kutulia tu, sheria inabadilika kila siku, na shule kama hizi ndo zinasaidia mahakimu kuendeleza na kujifahamisha zaidi.
Courts of law all over. You spread the map of Uganda, of Tanzania, and you spread your fingers like this, you are touching two courts at the same time on the map. That is deceptive. Because if you're going to deploy judicial officers who do not know what they should do, who do not understand, they are trained at university, they've gone to postgraduate law schools, but they do not understand the nitty-gritty of judicial function. You can sit back on your laurels.
But you have in reality not according our people access to justice. Because what they have access to is not justice. It is deceptive delivery of justice. And that's the reason why we are here, my brothers and sisters.